Wageni kutoka Israel kupitia taasisi ya Imagine Africa wameweka alama katika shule ya msingi Kimnyaki wilayani Arumeru mkoani Arusha kwa kukarabati darasa moja, kupiga rangi madarasa mawili, kununua vifaa vya michezo kama magoli mawili ya football kwa ajili ya watoto wadogo, vifaa vya kufundishia watoto wadogo chekechea mpaka darasa la tatu, pamoja na kutembelea baadhi ya familia. Hii ni awamu ya pili wageni hao kufika shuleni hapo na kufanya maboresho mbalimbali kwenye shule hiyo, ambapo wamesema kuwa wanafurahia sana kuona mtoto wa Kitanzania akipata elimu bora, na wao kama wadau wa elimu wameanza kuchangia kwa kufanya marekebisho madogo madogo shuleni hapo. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Tauba Said Musa pamoja na mwenyeji wa wageni hao Bwana Joshua Philipo wameshukuru wageni hao kwa ujio wao kwa kuchagua shule hiyo kuifanyia ukarabati ambao kwao ni upendeleo mkubwa. Amina Ali, Asalo TV.
Hello, my name is Shirley.
My name is Michal.
We here from Israel with the
Matumaini.
group. We are here to volunteer and to help to this beautiful community. And we want to show you a little bit what we do here. So come with us.
Okay, we start with the building. Now we're building the kid garden, and we started from zero. It was ruined from everything. Now we preparing it to a painting, and then we will put inside all the things we bring from Israel, and it will be a new kindergarten for the school.
Here you can see all these classes that the other delegation that was here in the past that do it all. So this is what we can show to you, that we are always coming here again and do everything for this community.
This is one of the classes that we built in the 2 years ago. Now you can see the informal education that we do with the kids. Some activities, some painting for them, and to know each other better, new culture from us and know you better.
Why we came here? We came here because we think that all the Tanzanian people should to know that the education is very important, and we want that to give her, to these children here, the opportunity to success in life, to believe, to dream, to do everything that they can do for help themselves to success in her personal life in the future. And we hope that we gave them this opportunity and that dream that they took it with two hands and will do it in the future. The Imagine organization is working with three community. One of them is here in Kimnyaki, and we working here 3 years, and we want that this good organization will continue for go more and more for a lot of community in Tanzania.
Asante.
Asante Tanzania!
Ni Tauba Sadi Musa, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kimnyak. Hapa shuleni kwa sasa hivi tuna ujio wa wageni wamekuja kutoka Israeli, wanaendelea na ukarabati wa shule, na kwa sasa mwanzo walishakarabati madarasa 6, na kwa sasa wamekuja kumalizia darasa la awali ambalo lilianzwa na serikali toka mwaka 2017 na lilijengwa kwa hela ya mapato ya ndani ya serikali ya halmashauri. Darasa hili lilijengwa 2017 likaendelea mwaka 2001 likafika hatua ya boma 2011, 2021 likapauliwa na kuwekwa bati, likaishia hapo. Sasa walipokuja wageni wameendelea kulimalizia na mpaka sasa wamefika hatua ya kupiga plasta, kuweka sakafu, kuweka madirisha na mlango, na nafikiri leo wanafanya kazi ya kupiga rangi. Then kwa hatua hiyo litaendelea kutumika, baadaye litamaliziwa zaidi kwa vile viwango vya serikali. Kwa kweli tunawashukuru sana wadau hawa wa elimu ambao wanatusaidia kweli kukarabati miundombinu ya shule, na tunaiomba tu jamii iendelee kuwapa ushirikiano pale wanapohitaji.
Majina yangu naitwa Uyomo Charles Molel, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kimnyaki, na tuko hapa, tumekuwa na wageni kwa muda wa siku 10, wageni kutoka Israeli ambao wamekuja kutusaidia kwa ajili ya ukarabati wa shule, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa wageni hawa ambao Mungu amewapa neema ya kuja. Hili ni kundi la 4. Mpaka sasa tulitakiwa kuwa na makundi 7, lakini kwa sababu ya matatizo yaliyoko Israeli ambayo tunayafahamu na tunayasikia yamekwamisha makundi mengine, lakini hata sasa bado Mungu amekuwa mwaminifu, ametuletea kundi hili na tunafurahi kuwa na kundi hili, na pia tunafurahi kazi ambayo inaendelea. Wanafanya kazi nzuri sana. Tukiona kwa mfano kwa kundi hili wamekuja na kasi kubwa ya ukarabati, kumaliziaji wa darasa ambalo limejengwa na serikali, lakini kwa muda wa miaka zaidi ya 7 halijakamilika. Darasa hili lilianzwa 2017 na mara nyingi tumekuwa tukiliombea msaada, lakini limeshindikana. Lakini kwa neema ya Mungu wageni kutoka Israeli wamekuja wametusaidia kulimalizia darasa hili la chekechea na linakamilika kabisa. Sambamba na hilo pia wametusaidia kukarabati madarasa mengine, lakini kundi hilo wamekarabati madarasa, ofisi ya mwalimu wamepaka rangi pia darasa moja, na wametengeneza vifaa vya darasa la chekechea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ugeni huu na tunaendelea kuomba Mungu kwamba awape neema makundi mengine pia yaendelee kuja na hatimaye shule yetu ya Kimnyaki iendelee kuwa imara na kuwa nzuri zaidi.
Kwanza mimi naitwa Joshua Filipo Leian, ni mwananchi wa kijiji cha Olevolos katika kata ya Kimnyak. Tuko hapa tukitekeleza mradi ambao tumepata unaoletwa na kampuni ya utalii inayoitwa Sima Safari, lakini chini ya mwamvuli wa taasisi inayojiita Imagine Israel Africa, ambapo ni taasisi maalum kwa ajili ya kusaidia shule zetu katika kuboresha shule za msingi na hata za sekondari katika nchi yetu ya Tanzania. Wageni hawa ni wageni kutoka katika nchi ya Israel, na awamu hii wanakuja kwa awamu tofauti, na awamu hii wamekuja awamu ya 4 ambapo tumewapata wageni 24 ambapo wote ni volunteers na hakika wanafanya kazi kubwa sana. Hapa katika shule yetu ya Kimnyak tulikuwa na lengo la kufanya ukarabati wa madarasa yote, lakini katika kipindi hichi tumeweza kukarabati madarasa machache, lakini pia kumalizia darasa moja ambalo lilikuwa limekaa kwa muda mrefu bila kumaliziwa, ambalo ni darasa ambalo limepewa msaada kama na serikali. Asante kwa kuwa wananchi wamejitokeza kwa kiwango fulani kushiriki katika kazi hizi, lakini kiukweli kwamba watu bado msaada mkubwa unahitajika zaidi kwa wananchi wetu, ambapo Tunahitajika sana kujitoa kwa sababu uwezo wa hii miradi kukaa kwa muda mrefu inategemeana na sisi. Tunaita sustainability ya mradi, inategemeana na wananchi, wapokeaji wa mradi. Huu mradi sio wa mtu fulani, sio wa nani, ni mradi wa shule, ni mradi wetu sisi wananchi wa kata hii, na ni mradi ambao utafanya kazi kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu. Tukifanikiwa kufanikisha haya yote, si kwa ajili ya mtu yeyote, lakini kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya vizazi vyote ambapo viko nyuma yetu. Niwasihi sana wananchi na wazazi na walezi wenzangu, tujitoe sana katika kufanikisha shughuli hizi, kwa maana kiukweli leo kwa mfano katika mradi wa kipindi hiki tulidhamiria kukarabati madarasa kama matano, lakini na kujenga huu ambao unaendelea na ujenzi, lakini kiukweli tumeshindwa kufikia malengo yale kutokana na kutokuwa na nguvu kazi. Tulikuwa pia na mpango wa kujenga viwanja, kuboresha uwanja wa michezo, mpira wa miguu kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia kujenga viwanja vipya vya mchezo wa volleyball na netball, mpira wa mikono kwa wasichana. Lakini pia kuna mpira maalum ambapo tulikuwa tusimike michezo maalum ambapo wamekuja nayo, lakini kutokana na upungufu wa nguvu kazi imetuia vigumu sana kufanikisha hayo. Pamoja na changamoto hizo zote, bado pia niendelee kuwashukuru jamii ya wazazi na walezi ambao wamejitokeza katika kufanikisha kazi hii. Lakini pia niwashukuru pia viongozi wetu ambapo kiukweli wamekuwa mstari wa mbele, mwenyekiti wetu, viongozi wengine, mheshimiwa diwani, lakini pia hata mratibu elimu kata amekuwa pamoja nasi muda wote, na kiukweli wameonyesha nia nzuri ya kuweza kufanikisha shughuli hii kwa ajili ya kufanikisha elimu kwa ajili ya watoto wetu.
Asante Tanzania.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.